Unajua Yammi ni kama mdogo wangu, na Yammi nimeanza kumfuatilia, nilianza kumpenda kabla hajasainiwa na Nandy. Nakumbuka alikuwa yuko na washikaji zake walikuwa na posti sana TikTok. Kwa nilikuwa napenda kutembelea peji yake ya TikTok, nikiona nyimbo yake mpya basi naisikiliza naiimba pia. Kwa hiyo nimeanza kumjua Yammi kutokea TikTok, nilitokea tu damu zetu na yeye zikaendana. Kwa hiyo nilivyokuja kusikia na nikaona amesainiwa na Nandy, nikampenda zaidi. Kwa hiyo ni msanii ambaye mi nyimbo zake nyingi nazipenda, nazifuatilia, yani napenda maendeleo yake kwa sababu nampenda. Lakini nikawa kitu kimoja kinanikwaza, yani yuko ni mtu kama ana aibu, hapendi, yani hajitumi stejini. Kwa hiyo hivi, unajua msanii wako unakuwa unampenda, unategemea labda atafanya vizuri stejini, lakini yuko nyonde nyonde, yuko yani, nilikuwa inanikera. Juzi nimeangalia show ya nani ile ya juzi, yani nikaona amefanya vibaya kiukweli, yani nani Yammi hafanyi vizuri kwenye stage, yani hajitumi, nahisi ni aibu, yani aibu, hata nahisi ana aibu. Kwa hiyo nikaona hivi, kwa nini mi nikereke, nimtumie message kupitia hii, huenda akanielewa. Lakini namshukuru, nilivyoiandika ile kitu alinifata na akaniambia, "Dada yangu, asante sana kwa ushauri, nitaufanyia kazi." Kwa hiyo tukaongea vitu vingi, nikamuuliza hivi, wewe una njaa wewe, kwa nini ujitumi? Changamka stejini, usiwe na aibu. Mi nahisi una aibu, lakini kama uwezi tafuta, mtafute hata Angel akufundishe, kwa sababu unajua mtu unampenda mtu alafu unapenda na vitu vingine, ana shepu nzuri, ana mwili mzuri, sio mzito eh? Kwa nini ajitumi stejini? Kwa hiyo niliandika vile tu, yani kuna kitu kilikuwa kinanikera, kwa hiyo nikaona bora tu nikitoe, lakini namshukuru amenielewa vizuri. Angekuwa msanii mwingine, kwa sababu unajua wasanii wengi hawapendi kuambiwa ukweli, hasa vile hadharani. Mtu anaona kama umemkosoa, anaona kama labda unamkashifu. Yani unajua wasanii wengi hawapendi kuambiwa ukweli, lakini kumbe sisi tu, unajua unavyomwambia mtu ukweli unamsaidia, kwa sababu huenda labda mimi nachukia vile anavyofanya, kumbe na mashabiki zake wengi pia wanachukia vile, wanatamani kusema lakini wanashindwa kupaza sauti. Kwa hiyo mimi nikaamua niwawakilishe, nikapaza sauti kwa ajili yao, lakini pia namshukuru hakuchukia mtoto wa watu, alinipata na akanielewa na akaniambia atalifanyia kazi. Hata mi sikutegemea, kwa sababu hata Juma aliniambia akaniambia subiri uchambwe, nikamwambia "Ah, hata kinchamba uzuri, ukweli nimemwambia na sijasema kwa unafiki, nimemwambia kwa sababu nampenda." Na ukichunguza mimi nyimbo za Yammi nyingi lazima nitaimba, lazima nitazipost, yani nyimbo zake zote anazotoa, kitu ambacho ni mtu ambaye mimi nampenda. Na kweli wasanii wa kibongo hawapendi kukosolewa hata kidogo. Tena unaweza ukamkosoa ndo akawa adui yako namba moja, akakuchukia, akakublock, akakuchamba, lakini mtu anapokwambia ukweli ujue anakupenda. Ukimwona mtu kila kitu anakusifia, huyo sio mtu wako mzuri, ni mnafiki kwa.